Mamlaka ya China imetangaza hatua za kulipa kisasi dhidi ya maagizo ya Trump ya kutoza ushuru zaidi kwa bidhaa zinazoagizwa nchini humo. Hatua za kulipa kisasi zitajumuisha ushuru wa asilimia 15 kwa makaa ya mawe na gesi asilia kutoka Marekani. Mafuta ghafi, mashine za kilimo, malori na magari ya injini kubwa zitatozwa ushuru wa asilimia 10. Tangazo hili limetolewa muda mfupi baada ya ushuru mpya wa asilimia 10 wa Donald Trump dhidi ya China kuanza kutumika. Wakati huo huo, idara ya utawala ya soko ya China imesema inachunguza kampuni ya Google kwa madai ya kukiuka sheria zake za kupambana na ushindani. Kampuni hiyo ambayo haina mashiko vizuri China ina shughuli ndogo nchini humo. Beijing imekosoa ushuru huo katika taarifa Jumapili na kuapa kutetea kwa kudhibiti haki zake kwa kuwasilisha malalamiko kwa shirika la biashara ulimwenguni WTO na kuchukua hatua zinazolingana. Aidha, Wizara ya Biashara ya China imethibitisha kwamba imewasilisha hatua za ushuru zinazotekelezwa na utawala wa Trump kwa utaratibu wa utatuzi wa migogoro wa WTO. Hatua za Marekani zinazofisha sana mfumo wa biashara wa pande nyingi unaozingatia sheria, inazofisha msingi wa ushirikiano wa kiuchumi na biashara kati ya China na Marekani na kuvuruga udhibiti wa viwanda na usambazaji wa kimataifa, wizara hiyo ilisema. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Stein TV _T.